Mbona saa inakimbia hivyo? Mungu wewe. Mama, fungua haraka haraka tuanze kuangalia hatua za kufufua yaliyokufa. Saa ina hatari, saa 11 saa hizi. Twende kazi mama nani? Ayubu 20:15. Kumbuka na tunajifunza kwamba maombi ya kinabii ni maombi ya kutamka kinyume na hali unayopitia. Ayubu 20:15 inasemaje?
Amemeza mali, naye atayatapika tena.
Amen.
Wangapi wanahisi kwamba kuna kitu kimemezwa kwenye maisha yao? Mbona sasa mkutano mzima? Mimi sijawaelewa ujue. Wangapi wanahisi kuna kitu kimemezwa kwenye maisha yao? Kitu. Yaani wanaanza ni mkutano mzima. Haya. Kimemezwa. Mwambie jirani yako kitatapikwa.
Wa kitatapikwa.
Mkamate mwambie kitatapikwa.
Kitatapikwa leo.
Kuna watu ambao huduma zao zimemezwa. Unajua kuna watu mmekaa hapa ni watumishi wakubwa, lakini mmemezwa na matatizo ya dunia. Leo kwa jina la Yesu, hiyo karama itatapikwa kwa jina la Yesu. Hiyo karama itatapikwa kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu mmekaa hapa, kumbe ni wafanyabiashara wakubwa, huo upako umemezwa. Leo kwa jina la Yesu utatapikwa. Utatapikwa kwa jina la Yesu. Afya yako itatapikwa kwa jina la Yesu. Watoto wako watatapikwa kwa jina la Yesu. Cheo chako kitatapikwa. Walikamata cheo chako, pokea kwa jina la Yesu. Kitatapikwa kwa jina la Yesu. Walimeza furaha yako, leo itatapikwa. Haleluya, haleluya. Kuna vitu vimemezwa. Kuna watu wanaishi maisha ambayo sio ya kwao. Unajua hata sikuoni vizuri, kwani mwambie mtu kwanza hata fedha ambazo zimepita kwenye mikono yako na maisha unayoishi vinalingana. Hiyo ndio testi ya kwanza. Kabla ya kulalamika Mungu sina hela, swali la kwanza jiulize, alizokupa Mungu umefanyia nini? Kuna fedha nyingi zimepita kwenye mikono yako, na zimeishia kwenye matibabu, zimeishia kwenye matatizo, hujafanya chochote. Haleluya, haleluya. Binti uko hapo nalalamika sijaolewa. Kuna chupa ngapi wamekuja kukuchumbia na hawajakuoa, manake wanamezwa. Si jamaa kama unanielewa? Yaani kuna fursa nyingi. Kuna watu pia mlikutana na watu ambao wana uwezo mkubwa kuweza kuwasaidia msonge mbele, aidha kielimu, kikazi, kimaisha, lakini wakamezwa, wakatoa ahadi ambayo mpaka leo hawajaitimiza, wakamezwa mazima. Walienda kukusaidia, waliposema, walipoondoka, wakamezwa. Umebaki na ahadi. Leo kuna kitu kwa jina la Yesu. Leo kuna kitu kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu ambao mlikuwa mkiomba maombi kwenye ndoto, yaona maono, wapokea ujumbe wa Mungu, lakini umemezwa. Nasema kwa jina la Yesu, yatatapikwa yote aliyomezwa, yatatapikwa kwa jina la Yesu, yatatapikwa kwa jina la Yesu. Huyo mume atatapikwa, alikomezewa ataletwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kuna vitu ambavyo vimemezwa havionekani, umebaki tu na ahadi ambayo haipo mpaka leo. Umevaa pete ya uchumba mpaka imezeekea mkono, mchumba mwenyewe kamezwa, umebaki na pete ya ukumbusho. Jamani, unanielewa unielewi?
Nakuelewa mwalimu.
Muulize jirani yako nini kimemezwa?
Nini kimemeza?
Afya yako imemezwa. Hujai kushangaa? Kuna mtu alishaniambia yeye tatizo lake la kuumwa lilianza, alilala usiku akaota anagongwa na nyoka kwenye ndoto. Alipoamka mguu ndo kaanza kumsumbua mpaka leo. Kumbe nyoka kameza ule mguu kamwekea mguu mwingine. Tatizo lilonalo kuna chanzo chake, ndicho kilicho hapo. Ulilala ukaota unagombana na mume wako, ulipoamka furugu mechi mpaka leo. Tumsifu Yesu Kristo. Mwambie jirani yako leo ni siku yako kwa jina la Yesu.
Leo ni siku yako.
Nasema mkamata, mwambie leo ni siku yako kwa jina la Yesu. Mama maliza, wameza mali. Wewe mama msomaji na umeza.
Mungu atayatoa tumboni.
Rudia kwanza mwanzoni.
Amemeza mali, naye atayatapika tena.
Atayatapika. Akigoma,
Mungu atayatoa tumboni mwake.
wakigoma Mungu atayatoa kwenye matumbo yao kwa jina la Yesu. Akigoma yatatolewa kule, hata kama wamemezewa kule Mbeya, Mungu ataenda kule, atakutoa Mbeya kwa jina la Yesu. Mahali popote alipozika maisha yako leo utatolewa.
Hatua za kuchukua ili ufufue yaliyokufa kwenye maisha yako. Andika haraka haraka hapa, nataja spidi, hakuna kusema nimekuacha. Hatua 7 au 8 au 10. Sita, najua utanidai. Hatua za kupitia ili kufufua yaliyokufa kwenye maisha yako. Ngapi sisemi. Maana nikisema nikitaja moja utasema hajasema zile mbili, kwa hiyo sifunguliwi. Maana najua wakati mwingine. Hatua za kufuata au za kuchukua ili kufufua yaliyokufa kwenye maisha yako. Ya kwanza ni kusimama kwenye zamu yako. Ya kwanza ni kusimama kwenye zamu yako. Kusimama kwenye zamu yako. Mungu anamwambia Hezekia asimame kwenye zamu yake, aitabirie mifupa mikavu iishi. Kwa hiyo hatua ya kwanza kufanya kwenye maisha yako ni kusimama kwenye zamu yako, kusimama mahali palipobomoka kwa ajili ya hayo yaliyokufa. Mwambie jirani yako kwenye zamu yako. Mkamate mwambie kwenye zamu yako. Mkamate mwambie kwenye zamu yako. Ezekiel 22:30 chapter. Hatua za kuchukua ili kufufua yaliyokufa. Ya kwanza, simama katika zamu yako mahali palipobomoka, ufufue yaliyokufa kwenye maisha yako. Hatua ya kwanza ni kusimama kwenye zamu yako mahali palipobomoka ili ufufue yaliyokufa kwenye maisha yako. Ezekiel 22:30 tutasoma baadaye. Hatua ya pili. Ya kwanza ni kusimama kwenye zamu yako mahali palipobomoka ili ufufue yaliyokufa kwenye maisha yako. Kwa hiyo Mungu anachotaka usimame kwenye zamu yako wewe hapa ili ufufue yaliyokufa kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwenye ukoo wako na kwenye taifa yako. Ezekiel 22 aya 30. Jambo la pili, ombea hali unayoiona kwa imani, maana mbele ya Yesu yasiyowezekana yanawezekana. Hatua ya pili, ombea hali unayoiona kwa imani. Hali ambayo unaiona unaipitia, iombee kwa imani, kwa maana kwa Mungu yote yanawezekana. Hata kama unaona hali imekufa kabisa, haina matumaini, kuna uwezekano wa kuchipuka tena. Yale yaliyokufa kwa imani yanachipuka tena. Ibrahim alikuwa na miaka 100, alisimama kwenye imani na alipata mtoto. Haijalishi imepita miaka mingapi, semesha hiyo hali kwa imani. Mungu anasubiri utamke kitu na kitafanyika. Mwambie jirani yako kitafanyika. Mwambie kitafanyika. Mkamate mwambie kitafanyika. Soma mstari wa 3, Ezekiel 37 mstari wa 3. Chap chap mama nani muda. Ombea hali unayoiona kwa imani, maana mbele ya Yesu yasiyowezekana yanawezekana. Mama muda. 37:3.
Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi?
Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Hali unayopitia, tamka kitu kwa imani. Anamwambia mifupa hii yaweza kuishi, biashara yako yaweza kukua tena, inawezekana. Twende kazi.
Nami nikamjibu, Ee Bwana Mungu wajua wewe.
Nami nikamjibu, Ee Bwana Mungu ajue wewe. Muda.
Akaniambia, toa unabii juu ya mifupa hii.
Akaniambia, toa unabii juu ya mifupa hii, tamka kitu kwa imani juu ya hiyo hali na uhai utaingia. Nakwambia jioni ya leo kuna muujiza ya kutisha hapa, mambo makubwa yanaenda kutendeka. Wale ambao watatamka kwa imani, kuna mambo makubwa yanaenda kufanyika kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Tutatuma uhai mpaka kule nyumbani. Kama umeacha wagonjwa, tuma uhai, yule mgonjwa atainuka.
Amen.
Tuma uhai, mwambie jirani yako tuma uhai. Jambo la tatu, mama usifunga. La tatu, ita roho ya uzima ilete uzima mahali ambapo hamna uzima. Hii ndio hatua ya tatu ya msingi sana. Ita roho ya uzima ilete uzima mahali ambako hapana uzima. Ita uzima, ita uzima kwenye familia, ita uzima kwenye uchumi, ita uzima kwenye ndoa, ita uzima kwenye masomo, ita uzima mahali ambako hapana uzima. Ita roho ya uzima ije ingie. Ita roho ya uzima ilete uzima mahali ambapo hapana uzima. So ita uzima mahali ambapo hapana furaha, ita furaha. Mahali ambapo hapana amani, ita amani. Mahali ambapo hapana mafanikio, Mafanikio. Mahali ambapo pana mafarakano, ita maelewano, ingiza roho ya maelewano. Haleluya, haleluya. Mungu amekuweka hapa duniani usababishe mabadiliko. Hajakuweka hapa duniani ulalamika kama wapagani. Tulio kwa Yesu hatulalamiki. Tukiona mambo yameharibika, tunaita uzima unaingia. Jina la Bwana libarikiwe. Huu sio wakati wa kulalamika. Ndani yako kuna upako, ndani yako kuna uweza. Ita roho ya uzima. Unajua Wakristo wengi hawaoni. Mungu anasubiri utamke kitu. Mkristo anayemjua Yesu halilii, hatulilii. Sisi ni makamanda, ni makomando, hatulii. Tuko hapa duniani kwa ajili ya kusolve matatizo. Tuko hapa duniani kwa ajili ya kuwatia watu moyo, tuwaambie kwamba inawezekana, Mungu atafanya kitu. Sio wakati wa kulalamika huu. Unaungana na watu kusema hali ngumu. Yesu alishasema imekwisha. Mwenye macho haoni, kazi yake ni kuwatuliza watu, kusolve matatizo ya watu, kuambia kwamba Mungu atafanya. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie jirani yako ndio kazi yako wewe. Kampuni imeporomoka, unasema ambia bosi, usijali, hii kampuni inaenda kuinuka tena. Bosi anapata ujasiri, sio na unaungana naye. Jina la Bwana litukuzwe. Soma 31:9 mama. Hiyo 37, I'm sorry, 37:9. Usifunge. Twende haraka mama nani. Mama nani, twende haraka jamani. Mama nani unachelewesha hiki?
Ndipo akaniambia,
Ndipo akaniambia,
tabiri utabirie upepo,
tabiri utabirie upepo, mwanadamu, ukawaambia upepo, Bwana Mungu asema hivi,
mwanadamu, ukauambia upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande zote nne,
njoo kutoka pande zote nne,
e pumzi, ukawapunzie hawa waliouawa.
pumzi, ukawapulizie hawa walio. Leo tunaenda kuita pumzi kwa jina la Yesu. Tunaenda kuita uzima leo, uzima ushuke. Waliouawa kichawi wataishi tena kwa jina la Yesu. Wale ambao wamekufa kiroho, ita roho ya uzima kwa jina la Yesu. Ita roho ya uzima. Mungu anasubiri uite. Hizi ni hatua za kufufua yaliyokufa. Hatua ya tatu, ita roho ya uzima. Mwambie jirani yako, ita roho ya uzima. Mungu anamwambia, yaani Hezekia kazi yake ni anafuata maelekezo tu. Ita roho ya uzima. Waambie upepo lete uzima. Ndio kazi yako. Ita furaha ije, ita amani aje, ita afya ije, ita una kazi kizembezembe hivyo jamani. Chini ya nako muulize unajielewa hujielewi? Ndani mwako kuna majibu. Ita. Mimi sijui leo unaita nini? Muulize jirani yako leo unaita nini? Mimi naona upako wa pekee sana. Ita. Ita roho ya uzima. Mgonjwa anaoita uzima uingie. Na unaingia kweli? Ngoja nikuchekeshe. Nakumbuka siku moja nienda kuhubiri huko, sitasema wapi, lakini sio hapa. Nafikiri kwa huko Kenya parokia fulani hivi. Kulikuwa na mama mmoja alikuwa ni mlemavu wa miguu. Lakini ule ulemavu wake hakuzaliwa nao. Inaonekana siku kulikuwa na mgogoro mgogoro, sina mchepuko na nini, wakampiga miguu, kwa hiyo akawa kiwete, kana tembea na kibaskeli. Sasa alipokuja kati naongea naye, nikasikia sauti inaniambia huu sio ulemavu, hizi ni nguvu za giza. Nikaa nasoma ile Yohana 5 habari yule mwanamke aliyepooza kwa muda wa miaka 38. Kipindi hicho ndo nimeanza huduma, niko mdogo mdogo. Nadhani nilikuwa na miaka 28, nakumbuka nilikuwa na miaka 28. Kijana mbichi mbichi. Sasa hivi ni mtu mzima. Nilikuwa na miaka 28. Bado mdogo mdogo tu ndo naanza huduma. Nikamwambia mama, unaamini kwamba unapona? Akaniambia naamini napona. Nikamwambia nikikwambia inuka, simama, unasimama. Watu wasoma ile neno kile kipengele ambacho Yesu anamwambia yule mama, simama, beba godoro lako uende. Nikamwambia mama, Yesu amesema simama, beba godoro lako uende. Unaamini kwa jina la Yesu? Akasema, nikamwambia simama. Nishangaa yule mama aliruka miguu ilinyoka na alikimbia kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Uzima ndani yako. Kwa hiyo una uwezo wa kuita roho ya uzima ikaingia, kwa sababu uzima mwingine umechukuliwa na nguvu za nini? Za giza. Ita furaha. Ukiona umerudi nyumbani unaona mume umuelewi, mama haeleweki, furugu mechi, unajua hii roho ya mafarakano timua, ita roho ya nini? Ya furaha. Tumsifu Yesu Kristo. Nikupe siri ya kutogombana kwenye ndoa.
Ndio.
Nikupe siri ya kutokugombana. Ndoa ni kama mimi ndio nafananisha na magari mawili. Magari kila moja yanaenda kwenye siti yake, si ndio? Si ndio? Sasa ukiona mwenzio, dereva mwenzao amehamia kwenye siti yako na wewe ukakomaa, maana yake mtagongana, si ndio?
Kwa hiyo ukiona amehamia kwenye seti yako, kuna space, wewe rudi kwenye seti yake ili muendelee na safari. Hata kama ni haki yako, lakini nenda kwenye seti yake. Yaani kama mume ameamua kugandamiza, we hapa rudi kwenye nafasi yake. Utashangaa kila siku mgongani, maisha yanaendelea. Ni simple. Yaani hamtakaa mgombani. Kama ni baba unaona mwanamke amekataa kukutii, anafanya vituko, wewe nenda kwenye seti yake, kuwa mtii. Utashangaa tu mwenye nafsi inamsuta, anarudi, maisha yanaendelea. Sio mnagombana kiovyo ovyo. Unang'ang'ania seti yangu, mtagongana, mtafucha sedimira hizo. Unakoma seti yangu, ah wewe kuna ajali ama. Unaona anakuletea unakaa hivi sana hata kupasua hicho kioo. Rudi kwenye nafasi yako, nenda. Baadaye na hata kuna atakwambia bwana samahani kwa kweli sijui ilikuwaje, maisha yanaendelea. Tunagombana kiovyo ovyo namna hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Namba 4. Mwambie jirani yako namba 4. Fumua, sijui funua, sijui fumua, yote vile. Fumua, fumua, funua. Kiswahili kigumu. Haya. Funua, fumua sijui haya. Twende utajua mwenyewe mwana lugha, mimi sijasoma lugha. Funua makaburi ya kiroho yaliyofunika maisha yako kwa jina la Yesu. Ni funua, fumua. Fumua, funua, sawa.
Fumua ni.
Funua makaburi ya kiroho yaliyofunika maisha yako kwa jina la Yesu. Kuna makaburi ya kiroho yaliyofunika maisha yako usionekane. Kwa hatua ya 4 yafunue sasa. Na leo tunaenda kuyafunua kwa maombi yako. Utashangaa watu wanaenda kutoka. Tunaenda kuyafunua leo kwa maombi makaburi ambayo yamefunika maisha yako leo yanafunuliwa. Nenda 11. Nenda 11. Kuna watu ambao maisha yao yamezikwa kwenye makaburi. Inaweza ikawa ni eneo la mahusiano limefunikwa. Kila mnapochungulia mnafarakana umefunikwa kwenye kaburi. Leo tunaenda kufunua hayo makaburi kwa jina la Yesu. Hayo makaburi leo yanaenda kufunuliwa. Kwa hiyo hatua ya 4 ya kuchukua ili kufufua aliyokufa, ulishaita roho ya uzima. Sasa hatua ya 4, funua makaburi ya kiroho yaliyofunika maisha yako kwa jina la Yesu. Umefunikwa kwenye makaburi, huonekani tena. Na ziko dalili, tutasema kesho. Ziko dalili ambazo zinaashiria umefunikwa. Wewe unajikuta tu ni mtu ambaye kila unachokifanya hakiendi. Umefunikwa, huonekani. Tumsifu Yesu Kristo. Wangapi wanahisi wamefunikwa? Sasa shida nikiuliza tumeondosha wote, ndio tatizo sasa. Nashindwa hata kusema njoo mbele, maana naona ni mkutano mzima. Soma mamangu. Mama na.
Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli.
Kisha akaniambia, jioni mifupa hii ni ndugu zako wa Boniface na ukoo wa Mroso wako kwenye matambiko.
Tazama, wao husema, mifupa yetu imekauka,
Tazama, wewe sema mifupa yetu imepauka,
matumaini yetu yamepotea,
matumaini yetu yamepotea,
tumekatiliwa mbali kabisa.
tumepataliwa mbali kabisa.
Basi tabiri uwaambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu.
Tabiri waambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama. Makofi na shangwe na vigelegele. Tazama, nitafunua makaburi yenu, yanafunuliwa kwa jina la Yesu. Naona watu wanatoka, wanatoka, wanatoka kwa jina la Yesu. Waliozikwa na majini mahaba yanafunuliwa, wanatoka. Haleluya, haleluya. Nitafunua makaburi yenu. Maana kuna watu ambao kiroho wamewekwa kwenye makaburi, leo yatafunuliwa kwa jina la Yesu. Yatafunuliwa. Huduma yako ikiweka kwenye makaburi, unakuwa ni mhudumu ambaye una comedy za vituko show. Yaani huonekane fellowship, huonekane kwenye mazoezi pako na mkutano ndio unaonekana uko kwenye kaburi. Kuna watu wengi utumishi wao umefunikwa kwenye makaburi. Kiwango cha huduma ulichonacho hakilingani na wito ulioitiwa, umewekwa kwenye kaburi pale. Yaani kuonekana kwenye mazoezi mpaka kuwe na tukio ndio unaonekana. Kama hamna tukio hujisikii kwenda. Hii ni shida nyingine. Mwambie ni shida nyingine. Kuna wengine wamenunua viwanja alafu wamezikwa. Yaani kila ukipanga kwenda city kichwa kinauma, hujisikii kwenda kabisa. Umeshazikwa wewe mwenyewe na kiwanja chako. Ulipeleka matofali pale mpaka mbadilika rangi. Kila mpaka fadhali kwenda kujenga, mama mko anatenguka kiuno, mpaka inagongwa na gari, fedha inaisha, umezikwa. Kuna watu wengi tuko makaburini leo, tunaenda kutoka kwa jina la Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Namba 5 na mwisho. Ya 5 na mwisho. Ona uzima mahali Pasipo na uzima. Ona uzima mahali palipo na kifo. Ona uzima mahali palipo na kifo. Ona uzima. Baba, naomba tumalize na Hosea 14:13. Ona uzima mahali palipo na kifo. Mahali ambako pana kifo, ona uzima. Mahali ambapo pana kufilisika, ona baraka. Mahali ambapo anasema kuna wachawi, ona kubarikiwa. Mahali ambapo unaona hapawezekani, ona mafanikio, ona mpenyo, ona kuinuliwa, ona kupendelewa. Mahali ambapo hapana, pana kifo. Wanasema jamani, eneo hili kila nafunga biashara nafilisika. Nataka nikwambie lile eneo ambalo watu wanaliogopa kufanya biashara, nenda kafungue, ndo pana wateja wa kutosha kabisa, na Yesu atakushangaza kwenye eneo hilo. Mahali ambako pana kifo, ona uzima na utapiga fedha. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Hatuandiki tena, funika daftari. Kishaandika Hosea 14:13, funika daftari, hatuandiki tena. Hosea 14:13. Hamna. Nini nimegeuza? Rudia tena.
Nitawakomboa na nguvu za kaburi.
Hawataki, achana nalo. Sasa amina gani hivyo ya Hebu rudia, anaweza akaamka.
Nitawakomboa na nguvu za kaburi.
Amen.
Hiyo hata bado shetani anajua kwamba unakombolewa. Nataka yani useme mpaka shetani wa kwenu atoroke ajue kwenu jamaa anakombolewa. Rudia tena mama.
Nitawakomboa na nguvu za kaburi.
Tunaenda kukombolewa na nguvu za kaburi leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Nitawakomboa na nguvu za kaburi. Waliozikwa kwenye makaburi wanatoka kwa jina la Yesu. Toka kwenye hilo kaburi la magonjwa, toka jioni ya leo.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Fungua, maliza mama nani.
Nitawaokoa na mauti.
Nitawaokoa na mauti.
Ewe mauti, ya wapi mapigo yako?
Ewe mauti, yako wapi mapigo yako?
Ewe kaburi, ku wapi kuharibu kwako?
Ewe kaburi, kuko wapi kuharibu kwako?
Kujuta na kufichwa na macho yangu.
Kujuta na kufichwa na macho yangu. Aliyesema amina ndo kaelewa. Kamata sadaka yako.